Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari. Kwa sasa ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Inashughulika na watumiaji wa dawa za kulevya, magei na wote wenye changamoto za maisha. Lakini pia ni tumesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Lakini pia mimi ni mlezi wa taasisi 18 Tanzania. Balozi pia Umoja International Bible College, Texas, Dallas, America. Lakini pia balozi wa mahali sokoni, mimi ni balozi wao. Kwa hiyo naendelea na kazi hizo. Tumekuja leo hapa kwenye kusanyiko la na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye kikao hiki au mazungumzo au washa ya inayozungumzia juu ya maadili na mmomonyoko wa maadili, malezi na mambo mbalimbali kwenye maisha. Na mimi namshukuru Mungu kwa wazo hili la mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Wazo la kwanza ni kumtengeneza mwanadamu. Mwanadamu akikaa vizuri ndio maendeleo makubwa. Maendeleo haya ya barabara ni vizuri, maendeleo ya viwanja vya ndege ni vizuri, lakini mwanadamu akiharibikiwa, sasa mwanadamu ndio kiwanda kinachoendesha hayo. Hapa tumekuja kumtengeneza kiwanda huyu. Hii ndio rasilimali ya kwanza. Hata mtoto anapozaliwa ameharibikiwa kwenye maadili, kijana tunamwangalia kiwanda kimefanya nini. Kile kiwanda wazazi. Hapa tumekuja kuongeza maarifa. Anaandika Suleiman kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hapa ni mafundisho tunapeana. Hapa hatujachelewa. Huu ndio utu. Watu wanapoona tatizo wanakaa pamoja kuzungumza, ndio utu. Utamuona swala na simba siku moja wakae wazungumze. Wanadamu wakikaa pamoja ndio utu. Na mambo mengi, migogoro mingi inamalizwa kwenye kiti na meza. Hata vita vya Ukraine siku moja atarudi kwenye kiti na meza, ndio silaha ya kwanza. Msipozungumza hamwezi kufika suluhisho. Kwa hiyo tuko hapa kuzungumza safari ya malezi ya watoto wetu na mmomonyoko wa maadili, na nimeangalia mmomonyoko wa maadili. Jambo la kwanza ni kile kiwanda kinachomleta mtu duniani kama wazazi. Kama wenyewe hawako sawa sawa, atatoa bidhaa isiyokuwa sawa sawa. Jambo la pili nini, utandawazi. Kwamba dunia imekuwa kijiji. Watu wanaona mengi, maingiliano ya watu wanaoana makabila tofauti, inawezekana ikatokea tatizo. Jambo la tatu, watoto wanaondoka mapema nyumbani, wanaelekea kwenye mashule. Kipindi cha maswali, utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Kwa hiyo kipindi kile cha maswali 39 ujanani anakosa maswali, wanakaa wote wageni. Maana kijana wote duniani ni mgeni. Mimi na miaka 60 na miaka 20, yeye mgeni. Yupo hapa duniani mgeni, anahitaji maelekezo ya wale waliomleta. Hata ukija nyumbani kwangu pale wewe ni mgeni. Usipouliza toilet ukienda ovyo utaingia chumbani kwangu. Wakati mwingine hata saa ya kulala mpaka nikwambie kalale. Utasinzia sebuleni kama umeachwa kituo cha basi. Ukijifaa kwenda ovyo utaingia toilet baada ya chumbani. Kwa hiyo tuzungumze na wageni watoto wetu, sisi wenye uzoefu wa maisha. Tuliopita changamoto mbalimbali. Lakini jambo lingine ambalo linaita mmomonyoko wa maadili ni jamii. Mtu anauza bangi huko peke yake, wako watu kama 500 wanamuogopa. Anaharibu watoto wetu. Ilipaswa wamwambie unauza bangi. Nyerere ana hotuba yake moja anasema mtu mwenye nguvu akikukanyaga, hata kama huwezi kupigana naye mwambie unanikanyaga, ili aendelee kukanyaga kwa kiburi chake. Pengine kwa ajili ya ubonge wake na una kimo changu cha bajeti cha maandamano, hajui kama amekukanyaga wewe. Kwa hiyo mwambie unanikanyaga. Ni mahali sasa tumefika mahali pazuri tunaanza kusema. Mgonjwa ukimwona anasema hospitali amepona, ukiona kimya amekufa huyo. Mahututi. Kwa hiyo hapa tunasema kama wagonjwa wa maadili, mmomonyoko wa maadili tunapona. Tunazungumza na vijana wetu. Na nimewaambia wakati mwingine kwenye mmomonyoko wa maadili usiangalie vijana, tuangalie kile kiwanda kilichomleta mtoto duniani. Mimi hata mwanangu akiharibu narudi pembeni nasema huyu kama mimi. Japokuwa ni toleo la pili, albamu toleo la pili, mimi toleo la kwanza. Toleo la pili ina shida. Kwa hiyo lazima tuangalie na sisi wenyewe, tusiwalaumu vijana hawa. Vijana ni wageni. Vijana hakuna kazi, amemaliza chuo kikuu hakuna kazi, unaishi na mtu mwenye msongo yuko nyumbani kwako na miaka 26, unaishi na mume mwenzio pia. Kichwani ana mke wake, kichwani ana gari, ila kwa nyumbani kwako. Ana shuka ya baba na kila kitu cha baba, tayari ana kila kitu kichwani mwake. Kwa hiyo pia tujue tabia za umri. Tupate maarifa ya kujua tabia za umri. Mtu wa miaka 26 hawezi kusema kama na mtu wa miaka 20, miaka 15. Lazima tujue hapa tunajifunza kufahamu tabia za umri na safari ya maisha na sisi wenyewe kujirekebisha. Hata unapochagua mke au mume uangalie, wakati mwingine unachagua mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, anaweza akaleta matatizo. Tuchague vizuri, tufahamiane, usianze kupenda bila kumfahamu.
Mchungaji, tunafahamu kwamba viongozi wa dini mna nafasi kubwa sana katika eneo hili la maadili, lakini tumeona pia kwenye maeneo hayo hayo kwenye mafundisho na sehemu za madrasa na nini, kuna matukio kama yanatokea. Lakini pia sababu gani ilikusukuma au uliona nini mpaka na ukafungua taasisi ya kudili na masuala ya afya ya akili?
Yesu mwenyewe anasema hakuja kwa wenye afya, amekuja kwa wagonjwa. Sisi kanisa tunafanya kama hospitali. Mganga mkuu mwenye hospitali yake Mungu, mganga mkuu Yesu, sema manesi. Kazi yetu kugawa dawa. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili ya watu hao. Kwenye makanisa pia kuna changamoto, hatuko salama wote. Hata Yesu alichagua wanafunzi 12 kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 21, alimchagua na Yuda aliyempiga bei. Kwa hiyo hayo mambo yapo, kuna baadhi ya watu lazima watakuwepo hivyo. Ndivyo dunia ilivyo. Kama yuko Mungu na shetani yupo.
Kama kuna nyeusi na nyekundu ipo. Hayo ndio maisha yako pande mbili. Lakini tunajua baadhi ya watu wako vizuri, sio wote. Mtu akipata mimba shule haifungwi. Amepata mimba mmoja tu, shule inaendelea. Polisi mmoja akiharibu hawafungi kituo cha polisi. Wao waliharibikiwa maisha yapo namna hiyo. Kama Yesu alichagua mwenyewe wanafunzi, mmoja akamuuza. Sasa ije kwa sisi, hayo yanaweza kutokea, lakini kuna watu wanafanya vizuri. Na mimi nikaona wanadamu wana thamani. Mwanadamu thamani yake aiondolewe na dhambi. Dhambi haiondoe thamani ya mwanadamu. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Na baki 500 ile ile. Wewe ukimwangalia na kula ndumu na ngada, bange na unga, utaona hana thamani, kwa Mungu ana thamani. Na ndio maana vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Hewa angeshika viongozi wa dini tungekufa. Mpaka umwamkie, mpaka utoe fungu la 10 ndio uvute hewa. Usingizi angeshika viongozi wa dini tungetoa macho wengine wafupi mpaka ufe. Ongelea watu warefu na wake zao na ume zao. Vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Kufa ameshika Mungu, kucheka ameshika Mungu, kila kitu ameshika Mungu. Kwamba bado tuna thamani machoni pa Mungu. Na mimi naona hawa wana thamani. Dhambi haiondoi thamani yao. Kuwa gay, kuwa dada poa, kuwa mvuta unga, mvuta bange, bado anayo thamani machoni pa Mungu. Na ndio maana Mungu anamlinda mpaka leo. Tunahitaji tumtoe kwenye shimo, na wakati mwingine vijana wameingia, maana ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa maswali, anataka kujaribu kila kitu, bange au unga, ngada, si haujaribiwi, ni kama sumu ya panya. Ukijaribu umeingia. Sisi ambao tuko wazima tumtoe, tumeumbwa kwa ajili ya wengine, hatujaumbwa kwa ajili yetu. Yeyote mwenye shida tumtoe kwenye shimo.
Tukushukuru sana mchungaji.
Hizi shida ndio kazi zenyewe.
Tunakushukuru sana.
Amen.
Asante sana mchungaji. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.